Na michuano ya kombe la dunia imekamilika kule Qatar, na hapa studio niko naye Idi Ligongo kwa ajili ya tathmini, na tutaungana naye Sunday Shomari akiwa kule Qatar. Id, kazi kwako.
Asante sana Mary Mgawe. Ilikuwa ni mwezi mzima mrefu kabisa wa kombe la dunia ambalo limehitimishwa hapo jana kwa Argentina kutoa ubingwa huo. Basi moja kwa moja tuangalie kutoka Doha, Qatar mpaka Buenos Aires, Argentina. Pati limepigwa usiku kucha wa kuamkia leo baada ya timu ya Argentina kutoa ubingwa wa dunia. Ushindi huo unaipatia Argentina nyota tatu, ikimaanisha kwamba imetoa ubingwa wa dunia mara tatu, kombe kubwa kabisa katika soka baada ya kufanya hivyo mara ya mwisho mwaka 1986 chini ya nguli Diego Maradona. Mamilioni ya watu walijitokeza katika mitaa ya jiji la Buenos Aires kushangilia ushindi huo katika kipindi ambapo Argentina inapitia misukosuko ya kiuchumi na kifedha na kusababisha ugumu mkali wa maisha. Wengi wa mashabiki walijitokeza katika eneo la mnara wa Obelisk jijini Buenos Aires wamesema kwamba ushindi huo umewapunguzia mawazo ya ukakasi wa kiuchumi unaowakabili katika shamra shamra hizo. Mashabiki wa soka wa Argentina walitoa heshima kwa nguli wa soka Diego Maradona. Baada ya ushindi wa jana, Argentina itakuwa bingwa wa dunia katika kipindi cha miaka 4 ijayo mpaka itakapofanyika kombe lingine la dunia linaloandaliwa na mataifa matatu ya Marekani, Canada na Mexico hapo 2026. Pati kubwa zaidi inasubiriwa pale timu itakapowasili Argentina, na hii leo imeonekana watu wakiendelea kufanya usafi katika jiji hilo la Buenos Aires baada ya ile pati ya jana. Manake watu jana walikuwa wanasherehekea kwelikweli, lakini pati inasubiriwa kuendelea. Hayo yakiendelea katika jiji la Paris lenyewe limekuwa tulivu baada ya kukoseshwa pati la kushangilia ubingwa wa pili wa dunia mfululizo. Timu ya taifa ya Ufaransa ilifungwa na Argentina kwa mikwaju ya penalty baada ya timu hizo kutoka sare ya 3-3 katika mchezo wa fainali uliotumia dakika 120 ambao unaelezwa kuwa bora kuliko yote. Nje ya kituo cha treni cha Saint Lazare cha kuelekea katika jiji la Paris, wakazi wa eneo hilo walizungumzia kusikitishwa kwao kushindwa kutoa kombe la dunia licha ya wachezaji wao kupambana kwelikweli mbele ya rais wao Emmanuel Macron, lakini wengi wa wapenzi wa soka wamepongeza timu yao na kufurahia mchezo wa fainali ambao ulikuwa na hisia kali kutokana na matukio ya uwanjani. Ufaransa ilikwenda katika michuano hiyo ikiwa ni bingwa mtetezi na kuvunja nuksi inayowakumba watetezi wa kombe hilo kwa kuondolewa mapema kwenye mashindano ya dunia. Tofauti na hali ilivyokuwa hapo mwanzo, tukirudi katika jiji la Doha, Qatar, mitaa yake ambayo wakati wa michuano ya kombe la dunia ilijaa mashabiki wa soka na watalii ilikuwa tupu kabisa siku ya leo Jumatatu. Timu zimeondoka na pamoja na mashabiki, shamra shamra, hata mbwembwe za kuzunguka jiji hilo zilizosimamiwa na uzio wa muda ambao ulizingira umati wa watu katika mji kwa ajili ya mashindano ya soka umeondolewa. Katika eneo la Corniche, barabara ya kupendeza ambayo ilitumika kama uwanja wa nyuma wa machapisho mengi ya mitandao ya kijamii, wafanyakazi waliondoa picha na kunakshi kombe la dunia na kufagia vumbi. Boti za mbao ambazo zilikuwa zikipendezesha zilikuwa zimejipanga katika guba hiyo, nazo zimeng'oa nanga na kuondoka katika eneo hilo lenye mandhari nzuri. Hali imekuwa tofauti ikilinganishwa na usiku wa kuamkia leo ambapo mashabiki wa Argentina walikuwa wakishangilia ubingwa mpaka alfajiri. Ni watalii wachache walioonekana katika eneo la soko la Sauk, lakini ilikuwa tofauti na umati wa watu waliojazana kwenye vichochoro kadhaa kusherehekea ushindi wa kombe la dunia katika muda wote wa mashindano. Sasa tukirejea katika dimba la Lusail ni kwamba Lionel Messi ameiongoza Argentina kutoa ubingwa wa dunia kwa kufunga mabao mawili dhidi ya Ufaransa katika fainali ya kusisimua kuliko zote kwa mujibu wa wanazi wa soka. Licha ya goli hizo mbili za Messi haikufanya Ufaransa kushindwa kirahisi. Ufaransa walipambana kutoka nyuma kwa mabao 2-0 zikiwa zimesalia dakika chache.
Mchezo kumalizika, ambapo Kylian Mbappe alifunga mabao mawili ya kusawazisha na kulazimisha muda wa ziada katika mechi iliyotazamwa na watu 89,000 kwenye uwanja wa Lusail. Messi alionekana kuamua mechi katika muda wa nyongeza kwa bao lake la pili, lakini mchezaji mwenzake wa Paris Saint-Germain Mbappe alihitimisha hat-trick ya pili ya fainali ya kombe la dunia na kufanya matokeo kuwa 3-3 na kulazimisha mikwaju ya penalti. Kwenda kwenye penalti, Messi ya Argentina haikufanya makosa na kupata ushindi wa penalti 4-2 na kurejea kuwa bingwa wa dunia toka ilipofanya hivyo Mexico City mwaka 1986 chini ya Diego Armando Maradona. Kwa sasa Messi ameshashinda kila kitu, hakuna tena mjadala ule ambao huyu bwana mchezaji mzuri lakini hana kombe la dunia. Sasa moja kwa moja tuelekee kule Qatar, katika jiji la Doha ambapo mwanahabari wetu yupo Sunday Simba Shomari atueleze hali ikoje, hali ilikuwaje hapo jana kabla ya mchezo, wakati wa mchezo na baada ya mchezo, mchezo ambao ulikuwa mimi binafsi nilikuwa natetemeka kweli kweli. Sunday, ule mchezo inabidi Ufaransa na Argentina inabidi washitakiwe kwa kusababisha msongo wa kimawazo duniani katika dakika 120. Haiwezekani Argentina inaongoza goli 2-0 katika kipindi cha kwanza, zimesalia dakika chache takribani 10 na ushehe hivi, Ufaransa wanasawazisha magoli mawili, tunaenda kwenye muda wa nyongeza, Messi anafunga goli la tatu, zimebaki dakika 5, Ufaransa wanapata penalty. Hii fainali ya vipi? Mbona mauzauza mengi sana?
Ndio maana Idi nilikwambia fainali za mwaka huu zimekuwa za kipekee kabisa. Tangu kuanza kombe la dunia, Idi, nilikwambia hili ni kombe la kushangaza. Timu zimekuwa zikicheza kwa spidi ya ajabu, timu ndogo zikiumbua timu kubwa. Uholanzi imesawazisha magoli katika dakika 7. Jana Mbappe amepiga goli 2 dakika 2. Kwa hiyo Idi, kwa ujumla kombe hili limekuwa la maajabu mengi, na mshabiki mmoja aliongea naye hapo jana anasema kwamba alikufa mara tatu na akafufuka mara tatu. Huyu ni mshabiki wa Argentina ambaye alikuwa hashindwa kuamini jinsi mambo yanavyokwenda pale uwanjani, roho ilikuwa inampiga vibaya sana. Mwingine Idi alitoa machozi baada ya kuona bao likipigwa na Lionel Messi. Hakutarajia jana kama ushindi ungepatikana, maanake mpaka imefika dakika ya 79 wanaongoza goli 2. Yule bwana alikuwa analia machozi, lakini si machozi ya uchungu, bali machozi ya furaha. Nje ya uwanja, ndani ya uwanja kulikuwa ni pressure tupu Idi katika ule mchezo. Lakini vile vile kabla ya kwenda uwanjani, kwenye uwanja wa Lusail, washabiki walikuwa ni wengi mno kiasi kwamba usafiri wa metro wa matreni ulijaa kupita kiasi, kiasi kwamba kwenye yale malango ya kuingilia ndani ya hiyo treni ilikuwa Idi huwezi kuingia, kwa sababu kwa kawaida huwa unaingia tu, lakini jana mtu ulikuwa ukifika pale unaambiwa unabidi usubiri kwa saa nzima kabla ya kuingia ndani.
Naam.
Alafu kule ndani kwenyewe kulikuwa tayari kumekushajaa watu kiasi kwamba ikawa watu wanakanyagana, watoto wanalia, kina mama wanalia, hawawezi kuingia kwenye zile lifti za kuwapandisha juu na chini kwenda kwenye treni. Hata kutoka ulikuwa ukishaingia wewe, hata kutoka nje huwezi. Kwa hiyo hali ilikuwa ni ya kuteteresha, ya kutisha kwelikweli. Kwenye mtandao wetu wa Facebook tumeweka zile picha uone jinsi hali ilivyokuwa, kwa sababu watu walikuwa ni wengi mno wanakwenda uwanjani. Lakini pia vile vile kutoka uwanjani swala lilikuwa ni kama hilo tena, kwamba gari barabara ni kama vile haziendi. Kwa hiyo teksi waliokuwa wanakwenda uwanjani wanashushwa kiasi cha kama dakika 20 mpaka 30 za kutembea kwa miguu kwa sababu ya ule mkwamo wa foleni za magari, na treni ilikuwa ni mpangilio huo huo. Kwa hiyo kwa ujumla, Idi, shughuli ya usafiri jana ilikuwa ni ngumu sana, lakini hata hivyo uwanjani raha ilikuwa tele kwa washabiki wa Argentina, hali kadhalika washabiki wa Ufaransa. Baada ya kurejesha zile goli 2, nilikutana na wakina dada fulani wa kutoka Saudi Arabia, walikuwa wanashangilia kweli kweli, Idi, walikuwa wamefurahi sana, lakini basi furaha yao ilimalizwa ilipofikia wakati wa penalti. Lakini kitu kingine ambacho Idi nimegundua, rais wa Ufaransa alikuwa uwanjani. Kama unakumbuka 2018 rais wa Croatia alikwenda uwanjani, na timu hizo ambazo marais wamekwenda zimepoteza mechi. Kwa hiyo nakushauri Idi, siku moja ukiwa rais usije ukaenda kwenye mechi ya timu yako.
Sunday, tuangalie kitu kingine ambacho nyota ambao walikuwa wamefanya mchezo wa jana kuwa wa pressure kwelikweli, wanacheza timu ya Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain ni timu ambayo inamilikiwa na matajiri Wa Qatar. Kombe la dunia linafanyika Qatar, wote wamefunga goli mbili, lakini inaonekana wale watu walikuwa kama hawatazamani usoni hivi, kama vile watu ambao wameenda kwenye mission kwamba hakuna maanake wanasema bwana, ukitaka kumuua paka usimwangalie usoni. Sasa kile ambacho unaweza kutueleza kwa kukamilisha kombe la dunia, umekaa hapo mwezi mzima, ni je, nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye ngazi ya klabu? Tutarajie kuona nini, mabadiliko gani ambayo yanaenda kutokea baada ya kombe la dunia?
Kwa kweli Idi, kama unavyosema, matajiri wa PSG wako hapa mjini. Wao jana walikuwa wanaangalia kwa makini sana, manake watu wao wapo kwenye timu mbili zinazovutana, na ukiangalia mpaka sasa hivi kuna mengi ndani ya ile klabu.
Naam.
Kwa hiyo Idi, nafikiri kuna mengi ya kutarajia, tusubiri kuyaona baada ya mtanange huu na tutaona mengi nafikiri.
Naam. Asante sana Sunday Shomari, kazi nzuri kwa kipindi chote hiko cha mwezi mzima ambacho ulikuwa hapo Doha kutuletea taarifa mbalimbali za kombe la dunia. Tusubiri 2026 panapo uhai, mambo yatakuwa hapa hapa Marekani na si mbali, tutakuwa pengine tunaendesha magari kwenda kuangalia mechi. Mary Mgawe, Mungu akituweka hai lazima nikupeleke kwenye kombe la dunia.
Shukrani Idi Ligongo, nitakubali ofa yako. Tukamilishe matangazo siku ya leo Jumatatu ya leo Desemba 19. Mimi naitwa Mary Mgawe, nikusitembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine za televisheni na redio pia. Tuonane tena kesho panapo majaliwa.